Yetu asifiwe. Dhuhuri njema ambayo Kristo ametupa. Tutaenda kupata neno la siku ya leo. And the topic is the horn ama pembe. Bwana yetu asifiwe. The horn ama pembe. And neno litatoka katika kitabu cha Zakaria 1 mstari wa 18 hadi 21. Bwana yetu asifiwe. Itatoka from the book of Zakaria 1:18 to 21. Bwana yetu asifiwe. Neno hili ngumu, ni rahisi. Bwana yetu asifiwe. Sababu Mungu, lakini naamini Mungu atatunenea siku ya leo. Tusome.
Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama, pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesimama nami, "Nini hizi?" Naye akanijibu, "Hizi ndizi pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu." Kisha Bwana akanionyesha watu nne. Ndipo nikauliza, "Hawa wanakuja kufanya nini?" Akasema kwamba hizi ndizi pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
Rwĩmbo ruga nĩwambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ. Bwana yetu asifiwe. The horn, huyu ni Zakaria na alikuwa nabii. And this time this man or the prophet of God is prophesying ni wakati wana ya Yuda wanarudi katika Yerusalemu. Bwana yetu asifiwe. They are going back, wameruhusiwa kurudi na kujenga the temple na ukuta wa Yerusalemu. Bwana yetu asifiwe. He is prophesying during the time of Nehemiah as the governor of Judah ama Jerusalem. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Na hapa Mungu anamuonyesha pembe kwa ndani ya osho. Pembe zinapatikana katika wanyama kwa ndani ya osho. The animals, sheep, goats, cows and buffalo kwa ndani ya osho. And this pembe kwa animal inaonyesha how powerful that animal is. Mwathani agocwo. At some point and other animals hutumia hizo pembe kupigana for dominance. Mwathani agocwo. For in gazelle, venye pembe yako ni kubwa, mwili wako ama mwili ya gazelle iwezi kufikiwa na pembe ya the other rhino. Mwathani agocwo. And they fight in gazelle ama antelopes ama wild goats hupigana sana for mating. Bwana yetu asifiwe. And the male usually fight, and venye pembe ni kubwa ndivyo inapata inazaa watoto wengi. Mwathani agocwo. Because itapigana sana na itaweza kuumiza the rhino. Mwathani agocwo. Here in buffalo, hawa wanyama ama hawa ng'ombe wa mwitu, even the lion, what we call the king of jungle, akiona imesimama itakai kukaribia kichwa. Mwathani agocwo. Itakai sababu inajua once imeshikwa na hizo pembe, once imedungwa, that is the end. Bwana yetu asifiwe. That's how powerful the horns are. Mwathani agocwo. Kwa the same thing Mungu anaonyesha, because the horns is the symbol of power, the symbol of authority. Mwathani agocwo. The horns are the symbol of power, the symbol of authority, the symbol of dominance. Mwathani agocwo. Sababu hii hata binadamu they try as much kukata pembe za animals. Mwathani agocwo. Unapata wanaweka wanakata pembe za ng'ombe, pembe za kondoo. Mwathani agocwo. Wanazikata kwa sababu gani? They can injure or they usually hizo nini zinatumia kuinjure the other animals, the rivals, ama mwenye hizo mifugo. Mwathani agocwo. And we see hata sasa the rhinos are being hunted because hizo pembe zao. Mwathani agocwo. So horns can be source of wealth ama nguvu fulani ama property. Mwathani agocwo. And here the prophet of God ameonyeshwa pembe, and malaika anamwambia hizi pembe ndizo zilitumika to scatter ama kutawanya wana wa Yuda, Yerusalemu na Israeli. Mwathani agocwo. Those, kwa sababu Judah, when you talk about Judah ama the northern Judah ilikuwa na tribe mbili. Mwathani agocwo. Na only it is only Benjamin and Judah. Mwathani agocwo. Lakini kulikuwa na wana wa Levi because they were ministers to the temple of God. Mwathani agocwo. And this time it is only the tribe of Judah and Benjamin ambao walirudi katika Yerusalemu. Mwathani agocwo. It is only them, kwa sababu hawa wengine walitekwa mateka na wakaenda na kawasahaulika. Mwathani agocwo. Lakini Mungu anasema anatuma Black Sea. Mwathani agocwo. The Black Sea. The horns in the book of Daniel 8, kitabu cha Danieli 8 mstari wa 2 hadi wa 8, you can see how the horns represent the dark forces. Mwathani agocwo. The dark forces, the principalities. Mwathani agocwo. Sijui kama tutaweza kusoma Daniel chapter 8 verse 2. As I look up, I saw a ram with the two horns standing beside the river. One of the horns was longer than the other, even though it grew together later than the though it had grown later than the other one. The ram battered everything out of its way, the west, the north, to the south, and no one could stand against him. Mwathani agocwo. We see hapa is the vision Danieli alikuwa anaonyeshwa about the end times. Mwathani agocwo. And here the horns, it represented the principality. Mwathani agocwo. Sababu tunaona Danieli alikuwa anatabiri kuhusu the end days. Mwathani agocwo. And here horns represented the principality. And here in the book of Zechariah, horns represented the kingdoms. Mwathani agocwo. It represented the kingdoms because there kwa ni the Babylon ndio iliwachukua mateka, na baada ya kifo cha Nebukadneza mwanawe akachukua. What happened? The kingdom split. Mwathani agocwo. That's why zinaonekana hizo pembe. Mwathani agocwo. When the kingdom split into two, wana wa Israeli walikuwa pande zote mbili. Mwathani agocwo. Na tuliona ya kwamba wana wa Israeli walipelekwa mateka so that waende matunywo their identity. Mwathani agocwo. Lakini Mungu ni mwaminifu, their identity haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio walipelekwa mateka na wakapelekwa huko, tunaona nabii Isaia akinena ya kwamba even though those kings, those pagan kings watatumikwa na Mungu kujenga the temple of God. Mwathani agocwo. Hao tu Mwathani agocwo. Sababu in the book of Isaiah, God, Isaiah is saying atatumia mfanyikazi wake, his servant King Cyrus. Mwathani agocwo. And when Isaiah was prophesying, the children of Israel ama the children of Judah hawakuwa wamepelekwa mateka. Mwathani agocwo. So many years later ndio hilo lilifanyika. Mwathani agocwo. Na hapa this man of God Zakaria anatoa unabii mwingine, akauga God is going to destroy those kingdoms.
Mwathani agocwo. According to prophecy of Daniel. Mwathani agocwo. That's how God works. Ahũthagĩra maũndũ marĩa andũ marona tarĩ ũhoro. Mwathani agocwo. Because the horns, Ngai akĩhũthĩra hĩa aronania the kingdoms, aronania principality. Mwathani agocwo. Na how the same way Mungu anaweza kuonyesha pembe na pembe hilo hiyo iwe. Mwathani agocwo. I thank God tondũ Ngai o ũcio arĩithire the horse ametuma the blacksmith to go and destroy. Mwathani agocwo. To go and destroy the horns, those kingdoms, those the principality. Mwathani agocwo. Na mimi naomba Mungu siku ya leo akutumie like the blacksmith, the way God used the blacksmith to destroy those kingdoms. Akutumie to raise you as the deliverer. Mwathani agocwo, kwa sababu ataweka wakati ana destroy those horns, he is setting free his people. Mwathani agocwo. He is setting free the prisoners. Sababu Yesu alikuja akasema, nimekuja kuweka huru mateka, those in bondage. Mwathani agocwo. Those in prison, those under the bondage of the evil. Mwathani agocwo. Lakini asubuhi naomba Mungu to raise you as the deliverer of your family, as the deliverer of your city, as the deliverer of your country. Mwathani agocwo. To be like those ones. Mwathani agocwo. Like that vision of Daniel. Ũthiĩ ũkĩmomoraga. Mwathani agocwo. Ũthiĩ ũkĩmomoraga those bondage, those prisons, and to set people free, and to set yourself free. Mwathani agocwo. Hebu tusome in the book of Zakaria 9:9 kuendelea hadi Zakaria mstari Zakaria chapter 9 mstari wa 9 hadi 13.
Furahini sana, ee binti Sayuni, piga kelele, ee binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, na mnyenyekevu, amepanda panda, naam, mwana-punda, mtoto wa punda. Na gari la moto.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tufurahi, we rejoice. Mwathani agocwo. Tunaambiwa tufurahi kwa sababu the victory is coming. Mwathani agocwo. The righteous one and victor anakuja. Mwathani agocwo. Victory is on our side because Christ died. Because this Zachariah here was prophesying the coming of Christ. Mwathani agocwo. And he had already come. Ametuambia ya kwamba victory is on our side. Mstari wa 10.
Na gari la vita litaliondoa liwe mbali na Sayuni, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka moto hata miisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, Nimewatoa wakubwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Ilipieni ngome, enyi wakubwa wa Sayuni, hata hivi leo asema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Maana nimejipindia Yuda, nimeujaza upinde wake karibu, nami nitawaondokesha wana wako, ee binti Sayuni, wapigana wana wako, ee binti Yunani, nami nitakufanya wewe kuwa kama upanga wa shaba.
Bwana yetu asifiwe. Then here tunaambiwa the victory is ours. Mwathani agocwo. Na he is going to destroy the weapons of war. The weapons of war that the enemies are using. Mwathani agocwo. Na tushashinda kwa sababu Christ alishinda. Mwathani agocwo. It is only us kuomba Mungu, tumwambie God, hii vita si yetu. Mwathani agocwo. Sababu here he has destroyed the weapons of war. He has taken over the control. Na kwa sababu because of the covenant,